Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala ala ni'mati adh-dhahirati wal batinah wa nashkuru idh ja'alna khayra umma ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Wassalatu wassalamu ala khairil khalaiqi wa afdalil bashar sayyidina maulana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala ashabihi wa dhurriyyatihi ajma'ina, amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila laheri kiongozi wa umma Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alhadiruna walmustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema na wale ambao mtakuwa tayari kusubscribe chaneli hii ili muwe miongoni mwa wenye kupata kheri hizi ambazo tunazitangaza katika ulimwengu kwa ujumla. Ndugu zetu wa Marekani, ndugu zetu wa Canada, ndugu zetu wa Kenya, ndugu zetu wa Tanzania, ndugu zetu wa ulimwengu kwa ujumla na nchi mbalimbali ambazo nchi zile zinafuatilia vipindi vyetu, wale ambao wamesubscribe na wale ambao watasubscribe channel yetu kwa uwezo wa Allah, Allah wote awape kila la kheri na aijalie miji yao kuwa ni miji ya salama kabisa, lahum daru salam, iwe ni miji ambayo ina neema kwa uwezo wake Rabbal Arshil Azim. Amma maudhu'atuna al-yawmi, ama katika maudhui yetu ya leo, sanatakallamu ala as-sihr fi lugha, tutakwenda kuzungumza uchawi katika lugha na fasiri kubwa ambazo wanachuoni mbalimbali wameutafsiri na kuelezea huu uchawi, nini madhara yake na una mashaka gani katika mwili wa binadamu, na je, binadamu akipata madhara haya, madhara ya kichawi nini yafanye, na dalili ya kumjua mchawi katika mambo ambayo atakuwa anatumia. Kwa mfano mganga, kumjua kama huyu anafanya kishirikina, basi kuna dalili maalum za kuweza kujua. Lakini nikisema neno uchawi kilugha, na maana as-sihru fi lugha, yani uchawi kwa maana ya lugha. Kwa hiyo nitajaribu kusummarize, wanasema ili mtu ajue nini uchawi. Sasa pengine wewe umepata madhara ya kichawi au umepata uchawi au unahisi mwilini mwako kuna vitu labda vinatembea au kichwa kinakuuma si kawaida, au labda hospitali magonjwa hayaonekani. Sasa pengine katika haya nitakayoelezea mimi, labda katika 10 basi japo 7 au 5 unahisi katika mwili wako, basi pengine utakuwa unajua sasa kweli mimi ni muathirika wa huu uchawi, kwa hiyo nitafute mbinu gani za kuweza kuutoa huu uchawi katika mwili, ili mradi yale ambayo yamenipata nikamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi lengo letu lipo hapa kukusaidia wewe, ikiwa haya utayasikia, ikiwa haya utayaelewa, basi una haki ya kututafuta ili mradi kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dua, tuondoshe ibtalu sihri, tuondoshe hii sihri ambayo imekutatiza katika maisha yako, ambayo unaenda nayo katika utafutaji wako wa riziki, katika ndoa uchawi unapiga, uchawi unapiga katika maisha ya kawaida, uchawi unapiga katika maisha ya ndoto, vile vile tutakuja kuona ahlami katika ndoto, uchawi unapiga katika maisha ya kutafuta, uchawi unapiga katika maisha ya kuhangaika, yani uchawi unapiga kila idara. As-sihru fi lugha, uchawi katika lugha, au maana ya uchawi katika lugha, as-sihru amalun, sihri ni amal yuqarrabu fihi ila shaitani wa bimuawanati minhu, ni amali ambayo anaipamba shetani au anaifanya shetani ile amali kwamba kama ni kikaribisho chake katika maisha yake, ni kama kitu ambacho shetani anakipenda. Yani shetani yoyote basi anapenda uchawi. Shetani yule ningezungumza, kuna majini lazima tujue, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa wafanya ibada. Ina maana kuna majini ambao wanafanya ibada, hawa kama binadamu, sababu wameletwa lengo la ibada, wanafanya ibada, wanaishi katika maisha ambayo Allah aliwaekea kwamba waonekani, wanaishi katika maisha yao, wana mfumo fulani wa maisha ambao wanaishi majini na sisi ni tofauti. Lakini jini anapoasi ndo huitwa shetani. Yani jini akiwa anakwenda na wachawi, anarudi na wachawi, Anaruka na wachawi, anafanya uchawi, anakubali akatumiwa na wachawi, akatumwa kwako, akaja akakuingia, akakuletea uchawi, akampiga mtoto wako, akampiga jirani yako, akakupiga wewe mwenyewe. Kwa hiyo huyu sasa itabidi sasa huyu ataitwa ni mchawi. As-sihru amalun yuqarrabu bihi ila shaitani wa bimuawanati minhu. Uchawi ni amali ambayo kama tulivyosema kwamba shetani anaikaribisha, sio jini. Jini ni kiumbe kama wewe, anaweza kufanya ibada. Jini anaweza kuwa mwema akawa hamuingii mtu, akawa anafanya ibada zake za kawaida. Waqala al-Azhari, na akasema Imamu al-Azhari, aslu sihri, asili ya uchawi, sarfu shay'in an haqiqatihi ila ghairi, ni kuchukua kitu katika uhalisia wake ukakitoa katika uhalisia wake ukakipeleka kikawa katika kitu chingine ambacho kitu kile kikatoka sasa katika ule uhalisia. Kwa mfano, labda mtu alikuwa mzima, alikuwa hana maradhi ya presha, alikuwa hana sukari, alikuwa hapandishi majini, alikuwa hana vitu vinavyomtembea katika mwili. Kwa hiyo wewe ambaye ukamfanyia ule uchawi au ukafanya ule hasadi au ukamtupia yale majini au ukasababisha kwamba apate yale madhara, kwa hiyo yale mambo ambayo uliyoyanuia wewe katika buhuri zako zile, akarushiwa mtu yule, hata kama yuko mbali, yuko katika nchi yote duniani, akarushiwa, basi sarfu shay'in an haqiqatihi ila ghairi. Kwa hiyo ataondoka katika ule uhalisia wa kawaida kwa ule uchawi, yani yale mambo yake yataharibika, au atakuwa mgonjwa, atalala kitandani, atapata maradhi, atakuwa labda kama anasoma labda hasomi, kwa sababu atakuwa ametoka katika ile njia ambayo njia ile kwamba alikuwa mzima. Kwa hiyo sarfu shay'i, kuna kitu ndani ya mwili wake ziada imechukuliwa. Kwa mfano kama alikuwa na mguu, labda mguu ukaoza kwa uchawi ukakatwa, kwa hiyo kuna vitu vinachukuliwa. Labda kwa mfano kichwa kilikuwa kimuumi, kichwa kikawa kinamuuma, akawa anatumia madawa, sasa akawa mgonjwa. Kwa hiyo ni sarfu shay'i, kwamba mchawi anakuwa anachukua sehemu ya maisha yako, anachukua sehemu ya kitu katika mwili wako, inasababisha hali ile kuweza kubadilika katika mfumo wako mzima wa mwili, mfumo wako mzima wa maisha, mfumo wako mzima wa utafutaji, vinabadilika kwa sababu ya ule uchawi ambao unakuingia. Qala Ibn Mandhur, akasema Imamu Ibn Mandhur, fakaanna as-sahir lamma ra'a al-batil fi surati al-haqqi wa hayyala shay'in ala ghairi haqiqatihi qad sahara shay'in an wajhi ay sarfi. Anasema Imamu Mandhuri kwamba fakaanna as-sahir, kama huyu mchawi, lamma ra'a al-batil fi surati al-haqi, yani ile batil yoyote, mchawi batil yoyote, basi yeye anaifanya ile batil kwamba eti ni jambo la haki. Kwa mfano, yani mchawi anaweza akachukua Qur'ani akaitia chooni, Qur'ani akaichambia, Qur'ani akaifanya vitu mbalimbali, ni mradi kwamba amekuwa ni mtu ambaye anaweza kukuletea madhara katika maisha yako, sababu hajui hata ile haki, ile Qur'ani akaifanya kwamba batili, akaiona kwamba haina maana katika maisha, akakuletea vitu vya aina mbalimbali. Wa hayya la shay'in an ghairi haqiqatahu qad sahara shay'in an wajhi, na akatumia vitu aina yoyote, ikiwa ng'ombe, ikiwa kuchinja, ikiwa damu, ikiwa kukutesa usingizini, ikiwa aina yoyote ile katika maisha yako, ili mradi wewe upate madhara ya aina mbalimbali. Na kweli mitihani inakukamata. Watu wengi sana ambao wamesulubiwa na masuala ya kichawi walitumiwa vitu vya aina mbalimbali. Hata watashangaa, hata kama wanaishi Ulaya, wanaishi Arabuni, wanaishi Asia, wanaishi Atlantic Ocean, nchi mbalimbali, lakini kwa nini mchawi anaweza akaleta kombora na likakufika katika ule mji ambao ulikuwa unao? Ruya Shamari an Ibn Aisha qala, amepokea Ibn Shamari kwa Ibn Aisha asema, al-Arabu wa Arabu inma sumi'at as-sihr, walivyokuwa wanaita ili neno la uchawi, li'annahu yahillu si'atan ila al-maradhi, kwa sababu uchawi umeitwa sihr kwa sababu unatoa siha ya mtu kumpelekea katika maradhi, yani siha yako, yani afya yako inaweza kuondoka ukapata maradhi ikiwa utafanyiwa uchawi, ikiwa utafanyiwa sahar, basi afya yako inaweza kuondoka. Na ndio maana tukasema lillahi alhamdu kwamba haya mambo watu wayajue, ili mradi watu tafute tuweze kufanya dua Mbalimbali. Kuna dua za kuagizia, kuna dua za kurusha, kuna dua maalum ambazo dua zile zinaweza zikakufata kokote ulipo duniani, ikakuondosha ibtalu sihri, haya matatizo ya kichawi yakakuondoka. Unateseka usiku hulali, kwa sababu tayari hayala liannahu yadhilu siha, siha yako ishaharibia. Kuna watu wameharibiwa siha zao, hawana ladha ya tendo la ndoa. Kuna watu usiku wanahisi wanaingiliwa, kuna watu hawana nguvu za kiume, kuna watu usiku wamelishwa mavitu, na maana ile siha yote mchawi kaiondosha, akakufanya wewe umepata maradhi. Qala Ibn Faris, akasema Imamu Ibn Farisi ani sihri, kuhusu haya masuala ya uchawi, akasema qala qaumun, akasema qaumun sihri huwa ikhraju albatil fi surati alhaqi, kama tulivyosema ni kuitoa ile haki kupeleka katika sura ya batil, walmuajama alwasita, na kuifanya ile sihri ikaweza kung'ara, yani mchawi anaing'arisha ile sihri au anaung'arisha ule uchawi. Qala fi Mu'idh al-Mu'idh, akasema katika kitabu cha Mu'idh al-Mu'idh, as-sihri ikhraju shay'in min ahsana ma'aridatu hatta yaftinu. Uchawi ni kuleta mambo ya ajabu katika mwili wa mtu au katika maisha ya mtu au katika kipato cha mtu au katika uzazi, jambo lolote lile, alafu akalichanganya changanya likakuletea madhara, ukawa hujui matatizo yale yametoka wapi, kwa sababu uchawi huwa hauonekani katika mazingira ya kawaida. Mazingira ya kawaida uchawi huwa hauonekani kwa sababu unafichwa ule uchawi. Ukishakufichwa ule uchawi, basi unaleta mambo makubwa kabisa ambayo mambo yale yakisababisha wewe hata ujitibu kwa aina gani, ikiwa yamekuja kwa njia ya mazingira, basi lazima yatolewe kwa njia ya dua maalum au kwa madawa maalum au kwa vitu maalum. Hata ukiwa mbali, kuna taratibu zinaweza kufanyika, ule uchawi au yale maradhi ya kichawi yakaweza kutoka katika hali mbalimbali. As-sihr fi al-urfati ash-shar'i, lakini ama al-istilaha shar'i, ama sihri katika mambo ya istilaha ya shar'ia yale, anasema asir urfata shar'i muhtasun bikulli amrin hafiyatu sababu. Katika sharia uchawi ni muhtasun amri, kila amri ambayo yafa sababu inafanywa bila hata ya sababu, wa yuhalla ala ghairi hakikatahu yadri majra atamimatu walkhidaa, yanafanya mambo yale alafu yanakwenda sasa atamimatu walkhidaa, yale mambo, ile mikono ya ule uchawi, yale majini au zile hasadi zinakwenda kukuvamia eneo husika lililokusudiwa, iwe nyumba, iwe familia, iwe watoto, iwe Marekani, iwe Canada, iwe Djibouti, iwe Ujerumani, iwe Ethiopia, iwe Omani, nchi yoyote ile ya alhidaa, linaweza likaja jambo lile la kichawi likapiga katika familia ile, alafu mkajiuliza kwa nini tumepata madhara haya? Kwa nini tunaota? Kwa nini tunalishwa vitu? Kwa nini nyumba haikaliki? Kumbe alhidaa walaqdi, kwamba mtu anaweza akaweza kufanya mambo hayo na akakufika kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Manake wama hum bidharina bihi illa biidhnillah, hawezi kukudhuru isipokuwa apate amri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe unachotakiwa, mtu ambaye anakuwa ana dalili hizi, basi lazima ajue kwamba ajitafutie kinga mapema. Dua zipo za kuweza kuondosha kwa haya mambo haya kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn Qudamah al-Muqaddis, akasema Imamu Ibn Qudamah al-Muqaddisi, huwa hiyo sihri huwa uqadun warraqa wa kalami yatakallama bihi au yaktub. Uchawi ni maneno ya vifungo au kumtia mtu vizingiti vya maisha, wa kalam, na maneno ya kutamka, au yaktubu, au maneno ya kuandika. Yani mtu anaweza kaandika maneno hapa, fulani bin fulani huyu yuko Marekani awe chizi, basi likakufika. Fulani bin fulani huyu labda asizae, basi ukapata mtihani. Fulani bin fulani huyu tunamtumia jini huyu, tunaandika kafara hii ili mradi asiharibikiwe, aharibikiwe na maisha, watoto wake wapate kafara, watoto wake wawe hawasikii, watoto wake wawe wagonjwa. Kwa hiyo yatakallam au yaktub, au akazungumza tu mchawi, akaenda katika mzimu fulani akawachukua majini akawa anawafuga, akawatamkisha maneno, akawaambia majini nyinyi nakutumeni, nendeni kwa bwana fulani, nendeni kwa familia fulani, kafanyeni uchawi. Basi hapo nyinyi na mashetani wanatoka wale, wanakwenda katika familia ile, wanawaingia watoto, kwa sababu yatakallam ni maneno vile vile uchawi ya kuzungumza. Au ya'mal shay'an, au uchawi mtu anaweza akafanya a'mal shay'a, akafanya kitu. Hapa ndo kidogo tukwame, kufanya kitu maana yake kama kuazimia.
Wachawi wanaweza wakaazimia, mfano usiku wakakusanyana kikundi, wakasema sisi kikundi hichi tunataka tumwadhimie, tumpige fulani madhara. Kwa hiyo wakatoka wale wachawi wakakufuata wakakupiga madhara. Au sisi kikundi chetu cha wachawi tumekusudia mtaa huu watu wasifanikiwe, washaadhimia mtaa ule kwa watu hawafanikiwi. Sisi tumekusudia yule mtoto yule ajifanye mjeuri yule, tumuharibie maisha. Wakatoka kile kikundi wakakufanyia mtihani wote, wakakutia maradhi au wakakutia majini, wakakutia nuksi, kwa huolewi, hutamaniwi na mume, unafukuzwa, unaachika ovyo. Yani kifupi unapata na mitihani ambayo mitihani ile huwezi kuitatua katika njia ya kawaida. Vile vile au ya'mal shay'an, au anafanya haya mambo yuathara fi badani almashhuri, ambayo wakifanya uchawi kukufanyia wewe, basi ule mwili wako utapata athari, utapata athari. Na kuna watu ambao wamepata athari ya uchawi. Mtu kaamka usiku kakuta kwamba amechanjwa, amepigwa chale, kakuta athari labda nywele zimetolewa, kakuta athari labda mguu wake wa kulia una alama, kakuta athari kafuliwa nguo, nguo za ndani zimeondolewa, kakuta athari labda usiku labda amahisi mtu anamfuata nyuma, mtu anampiga usiku, anapigwa na manyundo akilala katika ndoto, anahisi usiku analishwa vitu, zile ni athari fi badani almashhuri, katika mwili wa yule aliyefanyiwa zile athari zinakuja katika njia mbalimbali. Au qalbahu, au katika moyo wake akawa moyo unamripuka sana, anahisi wasiwasi, au aqlahu, au akili yake inaweza ikabadilika kwa uchawi, akawa chizi, akawa hajitambui, akawa anataka ajidhuru, anataka ajitupe, hatamani ndoa, yani ile akili yake inamharibia. Ai an mubasharati lahu wala hakika, hivi vitu ni vya ukweli. Anasema shekhe, hivi vitu ni vya ukweli kabisa, watu huwa vinawatokea katika maisha ya kawaida. Faminhum man yaktul, kuna watu ambao wanafanya uchawi wanaweza kufariki. Hapa tuelewane vizuri. Wa minhum man yaktul, kuna watu wanafanya uchawi wanafariki. Wanafariki vipi? Hapa ndio ujiulize kidogo. Kwa nini sasa kashakufa? Na kullu nafsi dhaikatul mauti, kila nafsi inaonja kufa. Kwa hiyo huyu tumemzika kweli kafa? Hapana, kuna macho ya wachawi yanaweza yakaja katika maziko. Macho ya wachawi yanaweza yakaja katika mgonjwa wenu umemuuguza. Macho ya uchawi yanaweza yakaja pale katika kitanda cha mgonjwa au yule muhusika, mkaona nyinyi mtu ameshafariki, kumbe amedhulumiwa, kuchukuliwa msukule au kuchukuliwa na wachawi katika aina mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana Sheikh akasema wa minhum man yaktulu, kuna uchawi ambao unaua watu. Mtu anafanywa uchawi, linatengenezwa jambo alafu lile jambo linachomwa hivi, alafu anapata ajali. Je, kusikia hiyo anapata ajali? Au mtu anatengeneza jambo alafu labda mtu anafanya vitu anapiga manyanga hivi, alafu mtu anaanguka kitandani. Mtu yuko Marekani huko, yuko Ulaya, yuko nchi za Arabuni huko, anafanya jambo labda linamfika huko huko, mara anakuwa pindwa, ajielewi tafrani. Kwa hiyo minhum man yaktul wama yumradhu, na kuna watu ambao wanatiwa ugonjwa kwa huu uchawi. Uchawi unaweza kufanyiwa uchawi ukapata maradhi, ukapata stroke, ukapata sukari, pressure, mitihani mbalimbali. Pia wapo watu ambao wanatumia mbinu hii kutia watu maradhi, mbinu ya uchawi. Leo tunazungumzia uchawi, ni mradi wewe ujue dalili hizi na ujue jinsi gani ya kujitibu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukatafuta sisi katika namba yetu ya WhatsApp, utabashaka nimeona nahitaji dua. Zipo dua zinaitwa al-isti'ana, dua za kutuma. Dua za kutuma hizi ni waraka maalum, hizi ni abihatha alwaraik, ni dua maalum za kupiga harku tamathili zinaitwa. Tutakuja kuona harku tamathili taurani majali. Hizi ni dua maalum, majina tu barhati barhati, dua maalum ambazo hizi ni za kupiga mtu aliye mbali, anasomewa visomo maalum ili mradi ya ile mitihani ambayo anayo ikamwondokea kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama ya'dhu rajulu an imra'atin fayamanna taa, na kuna uchawi ambao mtu anaweza kuchukuliwa, mfano mtoto wako labda kakamuoa binti au kaolewa na binti, kwa hiyo anaweza yule mwanamume akaweza kufanyiwa uchawi na mwanamke labda ili aweze kumtii mume, yani uchawi wa ndoa unakusudiwa, au mwanamke labda anaweza akafanyiwa vituko labda asimpende mume wake, yani kuna vitu katika ndoa vile vile vinaweza vikasababishwa na uchawi. Wa minhum man yufarriqu baina al-mar'i wa zawji, na kuna uchawi ambao unafarikisha baina ya mke na mume, yani nikitaka hawa waachane nitatumia mbinu gani? Basi nitafute uchawi wa kuwafarakanisha. Uchawi wa kufarakanisha upo, aadhana Allahu min dhalika, Mwenyezi Mungu atukinge. Watu wanaachishwa, yule ameposwa ni mwachishe na mumewe, ala yule hivi, ina maana wanafarikisha baina ya mke na mume. Wama yub'athu ahaduhuma ila al-akhir au yuhabbab baina al-ithnain, au kuyatoa mapenzi. Mchawi anaweza kufanya uchawi wewe Akakutoa mapenzi baina ya mke na mume, yani wewe na mumeo mkawa hamuelewani, kila siku mnagombana kwa sababu kuna jambo limeingia pale katikati. Jambo lile linaweza kusababisha uchawi ule ukasababisha madhara katika madhara makubwa kabisa baina ya mke na mume. Qala Ibn Qayyim, akasema Imamu Ibn Qayyim, huwa markabun min ta'thiri al-arwah al-khabitha, lakini vile vile uchawi unasimama katika ule ukubwa wake zaidi, min arwah al-abitha, kutumia wale mashetani mahabithi. Yani mchawi hawezi kufanya uchawi pasipo kutumia majini, pasipo kutumia subiani, pasipo kutumia jini wa kichawi. Yani lazima atumie majini, lazima atume, lazima atengeneze majini, lazima afuge majini ndio mambo yake yaende. Subhanallah, hebu niambie wewe, anakutumia majini, wewe unamwelekea la ilaha illa Allah subhanahu wa ta'ala rabbal arshil azim. Sababu hakuna njia ya kuweza kupambana na majini, kupambana na mchawi zaidi ya kujielekeza kwa Allah. Kwa hiyo ili wewe upate kinga, asikudhuru yule, uinusuru ndoa yako, uwanusuru watoto wako, uinusuru mitihani yako ya maisha, riski zimefungika hupati, maanake riski zinaweza kubanwa na mchawi. Lazima umuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo markabul arwah al-abitha, wanatumia hao mashetani maalumu, walfi'al liquwwati tabi'atu anha, na wanatumia mambo makubwa kuwapa wale majini, sababu wale majini hawawezi kutumika mpaka waahidiwe vitu vikubwa ili wewe upate madhara. Wataahidiwa ng'ombe, wataahidiwa mbuzi, wataahidiwa damu, wataahidiwa kafara, wataahidiwa ngoma. Ina maana wanaahidiwa vitu vikubwa vikubwa ili mradi wawatie kwenye moto wale waganga, wawatie kwenye moto wale wanawatengeneza, na wewe ambaye unafuga majini. Kwa hiyo ina maana wakishakuahidiwa, wakishakupewa vile vitu, wewe ndio unapopata madhara mbalimbali. Madhara yale yanaingia katika maisha yako, yanasababisha mitihani mbalimbali. Aadhana Allahu min dhalika, Mwenyezi Mungu atunusuru. Huwa ittifaqa baina sahir wa shaitan, na kuna utofauti baina ya majini na hawa mashetani. Mashetani wana tofauti yao na majini wana tofauti yao. Ala an yaquma as-sahir bi fi'li ba'd al-muharramat, hawa mashetani au hawa wachawi wao wanafanya mambo yaliyoharamishwa. Yani kuna mambo mchawi lazima ayafanye, yani kuna mambo ambayo lazima ayafanye kama mchawi, baadhi al-muharramati, yale yaliyoharamishwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, au shirkiyati, au yale mambo ya shirki, mambo ya shirki maalum ambayo mambo yale yanakwenda kuingia katika maisha yako ya kawaida ambayo si maisha ambayo unategemea. Waman yatahaddu al-mashaf fi qadami yudkhilu al-ilahi, kuna ambao wanachukua msahafu wanaikaka wanaotia kwenye choo, kuna wanaochukua damu wanakwenda kuchinja vioni, kuna wanaochukua vitu vya ajabu wanakwenda kufanya yale mambo ya kishirikina yote, mambo ya haramu yaliyoharamishwa, ndio mchawi anaona yeye ni mambo mazuri kwake, akamuasi Mwenyezi Mungu akakuletea mnuko. Yani wewe mwili wako unachafuliwa. Kuna mtu alinipigia simu akaniambia, "Shehe, je, mchawi anaweza kuchafua mwili wangu?" Namwambia ndiyo, mchawi anaweza kuchafua mwili wako kwa kutumia madawa, kutumia ujanja wa kichawi, kutumia arwah al-abitha, hawa mashetani mwili wako wakaufunga ili usipate kazi, ili usifanikiwe, ili usipate chochote kile ambacho wewe umekusudia kukipata kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mina saharatu, baadhi ya wachawi, tunakwenda kutoa dalili zao, baadhi ya wachawi man yartadi man yaktubu ayati min alqur'ani bilqadr, kuna wachawi ambao kazi yao, baadhi yao sio wote, wanaandika baadhi ya aya za Qur'ani, baadhi yao sio wote. Wa minhum man yaktubu bidammi alhaidhi, kuna wachawi ambao wanaandika kutumia kwa damu ya hedhi. Wa minhum man yaktubu bi asmaa al-munadhil al-kutub as-samawiyya, kuna wachawi ambao wanatumia vile vitabu vya Mwenyezi Mungu vilivyoteremshwa vinne vile, Taurati, Zaburi, Injili, Qur'an. Mtu anaweza akatumia Biblia akaandika vitu vya kichawi, akatumia Zaburi, akatumia, yani kuna wanatumia vitu, wanajaribu eti kutoa katika maandishi ya vile vitabu vya Allah ili ionekane kwamba huu uchawi vitabu vyote vimeandika humo, wakati hakuna kwenye Taurati, kwenye Injili, kwenye Zaburi, kwenye Qur'an hakuna jambo linalosema kwamba watu wafanye uchawi kwenye vitabu vinne hivi vilivyoshuka, al-kutubu samawia, vitabu vinne hakuna, si Biblia, si Taurati, si nani, hakuna. Sawa, Injili hakuna. Lakini mtu atajaribu kutumia mbinu ili uonekane ule uchawi kwamba labda jambo hili lipo sababu limeandikwa kwenye kitabu fulani, limeandikwa. Hapana kitabu hata kimoja ambacho kimeandika isipokuwa kimetaja athari zake na kikataja uharamu wake na kikakataza watu kwamba wasifanye ule uchawi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minhum man yahillu junuba, na kuna wachawi ambao kazi yao yahillu junuba kwamba wanaambiwa walale na majanaba, yani waishi na majanaba. Yani mtu mchawi anaambiwa bwana, wewe ukae na janaba hivyo hivyo wiki 7, Ukae na janaba usiku nne, yani ili wewe upate mtihani. Kwa hiyo jini anapewa pale damu, ile mradi ale damu afate kafara. Wewe uko Marekani huko pindu unaanguka, uko Ulaya pindu, uko Jerumani pindu, kumbe mtu kashachinja tena. La yazkuru isma Allah, hawalitaji jina la Allah subhanahu wa ta'ala min duni la. Wa minhum man yati ummatan au banatahu, na kuna hawa wachawi wana sifa moja, wanaweza wakaambiwa hasa wamuingilie mama yake na watoto wake. Yani ukimwona mchawi huyo, subhanallah, kufuru kubwa hii, anaambiwa alale na mama yake, alale na binti yake aliyemzaa. Hebu niambie wewe, amali hii ni nzuri kweli kuifanya? Yaani kulala na binti yako na mama yako mzazi aliyekuzaa. Na kuna watu wanafanya hivi kwa sababu wanataka waingie katika kufuru hii. Kwa hiyo sisi tunakukataza wewe unayeangalia chaneli yetu na yule anayefanya haya, na ikiwa wewe unayafanya haya basi wallahi alazim. Kwa hiyo wa minhum man yaktubu tilasma, lakini hawa wachawi, kuna wachawi ambao wanaandika talasimu. Nikisema talasimu ni zile asma alhurufi aljadwali, wanaandika zile herufi za majadwali. Nikisema herufi za majadwali, anaweza mchawi akaandika jina lako, la mamako, la babako, alafu akalichanganya na madawa, akenda akazika kaburini. Akizika kaburini au akazika kwenye mto, wanaambiwa njia panda, sijui maeneo gani, maeneo tofauti ambayo wanajua wao washirikina. Mungu atunusuru sisi, hatuna haja ya kujua. Wewe ukapata madhara. Katika madhara ambayo yakakupata, kile alichonuia yeye yule mchawi kikakufika. Nimeeleza vizuri kuhusu habari ya huu uchawi. Kwa hiyo yale madhara yakakufika bi alfadh ghairi gharabia tahmilu maani kufriya, akaandika hata isiwe kwa herufi ya Kiarabu, akaandika kwa herufi anazozijua yeye mwenyewe, kwa majina ya yeye mwenyewe, majina ya kichawi. Maana uchawi una matamshi nayo, akaandika matamshi yake mwenyewe bi ay tahmilu maani al-arabia, ambayo pengine hayabebi maneno yake, maana watu wamewasuia tu uchawi bana, lazima waandike majina ya Kiarabu. Hapana bwana, Waarabu sio walioanzisha uchawi. Uchawi duniani kote upo na kila mchawi ana mambo yake. Hizi dalili kila mtu akiamua kumwasi Allah anaweza kuyafanya, iwe Mswahili, iwe Mchina, iwe Mjerumani. Ikiwa akaamua kumkufuru Allah, basi hahitaji huyo lazima awe mtu fulani, atafanya tu mambo haya. Lakini sisi tuko hapa kukuelimisha wewe ambaye umepata madhara haya, au yule ambaye anataka kuingia katika mambo haya ajue kwamba hayana faida akamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe ambaye umepata madhara haya, wewe unahitaji ufanyiwe dua maalum za kuondosha mitihani hii, ili mradi kwa urudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mambo yako yaende, uondokane katika vizingiti hivi ambavyo leo nimekufahamisha. Wa kullama kana as-sahir ashadda kufran, na mtu yoyote atakayekuwa anafanya uchawi basi ashaddu kufran, basi huyu amezidi, amekwenda juu zaidi ya kumkufuru Allah. Yani mchawi yoyote basi huyo ashadda kufra, amezidi zaidi kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kana shaitani akthara taa, mashetani ndio watakuwa wanamtii. Yani majini tu watamtii majini, watamfanyisha anavyotaka. Leo tukampige huyu, leo tukamtie maradhi huyu, leo tukamfanyie huyu, leo tukamharibie huyu. Kwa hiyo wewe utakuwa majini watakutii, lakini hao hao majini ambao wanakutii wanakuja kuukana siku ya Yaumul Qiyama. Waqala ash-shaytani lamma qudiya al-amru, shetani anasema mimi siye nilikuita wewe ukaitikia, mimi nilishakufuru kabla. Kwa hiyo wewe leo na Mungu wako na mimi na Mungu wangu. Na kukimbia shetani. Ushaua watu kwa uchawi, ushatesa watu, ushatupia watoto majini, ushaua watu duniani kwa mambo ya kichawi, ushalisha watu vitu usiku, ushatoka kuja kukwanga katika nyumba za watu, katika kila kona maduka. Mtu akianzisha duka lake leo ushafika. Leo akisafiri yuko Ulaya, unamuandama huyo miaka 5 kaenda Uingereza huyo, kama katoka Zanzibar, kama katoka Tanzania, kama katoka Tabora, miaka 10 unamfanyia vituko, hana raha ya maisha. Amekwenda kutafuta kazi Omani miaka yake miwili kwenda kutafuta kazi, basi hana raha. Kila siku usiku madudu, mara umemtilia mtihani. Amekwenda kusoma katika nchi mbalimbali za duniani, basi hana raha ya masomo, unamtesa familia nzima, unaifanyia vituko kwa uwezo wako ambao unajua wewe. Taatul jini, mashetani hao wanakutii, lakini wallahi alazim tunakwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikuingiza katika mikono yake utapata adhabu kubwa. Na ewe ambaye Unateseka, usilie, istamnih bihayatika. Najua kuna watu wanaangalia chaneli yangu hii, wanatizama, wanalia, wanatoa machozi wakisikiliza mawaidha haya, wakisikiliza mambo haya. Basi istamnih bihayatika, tabasam na uhai wako, wala usio na shaka. Inna Allaha aradu idha aradu arada, Mwenyezi Mungu ana watu wakitaka, basi na yeye Allah anataka, kwa sababu anajua hawa ni watu wema. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib, wakikuuliza waja kuhusu mimi Allah, waambie nipo karibu. Kwa hiyo hayo matatizo ya kichawi ambayo umefanyiwa, uchawi ulioteswa, sihiri, majungu, fitina kazini, hasadi, hulali usiku ukifumba macho haya, leo yametoka maradhi haya, basi wallahi alazim, nipigie simu tumlilie Allah subhanahu wa ta'ala katika dua maalum, dua zile za kuagiziwa. Ikiwa wewe uko Tanzania unaweza ukaja ofisini kwangu nikakufanyia dua, lakini kama uko mbali utaona shekhe, nimeona nawezaje kupata dua inshallah, tunaniambiaje? Basi nitakupa taratibu kumwomba Allah subhanahu. Malizia vile vile, wa idha nadhara ila wajhi sahir tabayyana laka sihatan ma dhaqatu haithu tabi dhulmatan. Na ukimwangalia mchawi katika mazingira ya kawaida, basi utajua kwamba huyu mtu tayari ametoka katika uhalisia wa kibinadamu, amekwenda katika uhalisia kama wa mtu ambaye haeleweki tena. Maisha yake amemkabidhi Ibilisi, maisha yake amekabidhi amewakabidhi watu ambao watamuongoza kufanya ukatili, watamuongoza kuchukua viungo vya albino, watamuongoza kufanya mitihani mbalimbali ambayo mitihani ile tayari hana imani tena, kwa sababu ameitesa. Kama mfano leo utakuta kuna familia zinateswa, kuna mtoto wa miaka 4, kuna mtoto wa miaka 7, kuna mtoto anasoma form 4, yuko chuo labda, amesafiri anasoma, labda kaenda kutafuta maisha mdogo, lakini kwa vile, kwa nini kasafiri? Kwa nini yuko yeye? Kwa nini wao? Inakuja kwa nini wao? Anaingiza nafsi ya chuki, ndo hapo anakutana na wao washirikina, wachawi, waganga washirikina, tumpige basi. Kwa hiyo anakwenda kutoa pesa. Kuna watu ukiwaambia dua changia 100,000, dua changia 50,000, dua changia labda dua hii hivi, ile kuchangia anaona shida, lakini wallahi alazim, mtu huyo huyo anakwenda kwa mshirikina, ile kumuona tu 50,000, kufanya kumuona 50,000 ni shirki, amekwenda kufanya haramu. Tiba 500,000 anatoa, ng'ombe, ngoma ipigwe, kitu gani? Karibu milioni 2, milioni 3 anakwenda kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumrudie Allah Subhanahu wa Ta'ala na tujitahidini sote ambao tunafuata chaneli yetu hii tuweze kurudi katika dua, turudi katika misingi ya Kiislamu. Ikiwa mtu ameteswa na huu uchawi au leo nimeuelezea, basi wallahi alazim nifate, nitafute kwa njia sawa, au nipigie simu tuzungumze, tujadiliane juu ya familia yako, juu ya maisha yako, tukamkabidhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.